الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hii ambayo ipo katika Surat Ali 'Imran, idh hamma taifatani minkum, nakumbuka Muhammad zamani yalipodhamiria makundi mawili miongoni mwenu, an tafshala, kufanya kwao uoga, wallahu waliyuhuma, Allah ndiye mlinzi wao, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah basi na wategemee wale wenye kuamini. Aya hii inawazungumzia yale makundi mawili, taifatu min Bani Salima, kundi moja linatokana na kabila la Bani Salima, kundi la pili ni taifatun min Bani Haritha, na kundi jingine linatokana na kabila la Bani Haritha. Kundi haya yaliweza kushawishiwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul mpaka yakakurubia kuto kuhudhuria vita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yakaweza kujenga hofu na maadui, na yakadhamiria kuacha kupigana jihad fi sabilillah kundi haya. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa uwezo wake na nguvu yake hawakuweza kufikia huko, lakini walishawishiwa na huyu raisul munafiqin ambaye ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na wakaweza kushawishika na wakakurubia kuto kuwepo katika vita hivi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake akawasalimisha na fitna hii au na huu mtihani. Kwa taifatani hapa bimaana qabilatani, makabila mawili, qabilatu Bani Salima, qabilatu Bani Haritha. Idh hamma taifatani minkum, kumbuka Muhammad zamani yalipodhamiria makundi mawili, yalipodhamiria makabila mawili, minkum, inatokana na nyinyi, an tafshala, kwa kufanya uoga, kwa kuto kukutana na maadui. Wallahu waliyuhuma, Allah ndiye mlinzi wao mwenye kuwalinda. Hakuna yoyote ambaye anaweza kuleta ulinzi isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah basi na wategemee waumini wote, tumtegemee Allah subhanahu. Bimaana udhkuru ya Muhammadu, kumbuka ya Muhammad, ma kana min amri Bani Salimata wa Bani Haritha, kutokana na lile jambo waliokuwa nalo kabila la Bani Salima na kabila la Bani Haritha. Na haya ndio makundi mawili ambayo anakusudia Allah tabaraka wa taala katika aya hii. Hina hadathatuhum anfusuhum, pale walipozungumzishwa na nafsi zao, manake walipokuwa wanazungumza ndani ya mioyo yao, birujui, kwa kurejea nyuma, kwa kurudi, maa zaimihim almunafiq, pamoja na ule kiongozi wao ambaye ni mnafiq, jina lake anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na huwa anaitwa rais almunafiqin. Huyu ndio kiongozi wa wanafiki. Walidhamiria hawa kurudi, Kuacha kwenda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii vita, khaufan min liqa'i al-adu, kwa ajili ya kuogopa kukutana na maadui. Walakin Allah asama, lakini Allah tabaraka wa taala aliwahifadhi, aliwakinga, wahafidhahum, na akawalinda. Fasaru ma'ak, wakaenda hawa mwisho wa jambo wakaenda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mutawakkilina ala Allah, hali ya kuwa ni wenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Wa ala Allahi wahdahu falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah tu hali ya kuwa peke yake basi na wategemee waumini wote. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin, wallahi hakika aliwanusuru nyinyi Allah katika vita vya Badr. Wa antum adilla, na hali ya kuwa nyinyi ni wanyonge wakati huo. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, basi muogopeni Allah ili nyinyi mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya hii inazungumzia Ghazwatul Badr, ambao ahlul ilmi wanaita Ghazwatul Badr al-Kubra, vile vita vya Badr ambavyo ni vikubwa, ambapo kati ya makundi mawili yaliyokutana min ghairi mi'ad, pasina ahadi, kundi la Waislamu na kundi la mashirikina, kundi la makafiri. Wakati huo makafiri walikuwa ni makafiri wa Makka katika viunga vya Badr. Vita hivi vilipigwana katika mwaka wa pili Hijiria, katika mwezi 17 min shahri Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Vilipigwana vita hivi kati ya Waislamu na washirikina bana na makafiri, ambao ahlul ilmu hii wanaita yaumul furqan, siku ya kufarikisha baina alhaq wal batil. Ni siku ambayo a'azza Allahu fihi alislam wa ahla, ameupa nguvu Allah tabarak wa taala na kuutia izza na utukufu katika siku hii Uislamu na watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi idadi ya watu waliokuwa nao ni watu wachache sana, walikuwa takriban watu 313. Watu 70 walikuwa ni watu ambao wanangamia, lakini jeshi lote lile waliohudhuria katika ghazwa hiyo ni watu 313. Na hii ndio maana wa antum adilla, na hali ya kuwa nyinyi ni wanyonge. Manake unyonge uliokusudiwa hapa ni qillatul adad wal udad, ni ule uchache wa idadi. Idadi ilikuwa ndogo, watu hawa ni wachache sana katika jihad. Wal udad, na maandalizi pia katika upande wa wanyama, kwa maandalizi ni wachache sana. Bi maana wengi walikuwa katika wao walielekea katika viunga vya Badr hali ya kuwa ni wenye kwenda kwa miguu. Lakini ukienda katika upande wa washirikina, upande wa makafiri, walikuwa takriban watu 900 mpaka 1000. Watu 900 mpaka 1000. Na watu wenye kumiliki wanyama walikuwa ni wengi pia vile. Hii inaitwa Ghazwatul Badr al-Kubra, ambapo vita hivi Waislamu walishinda katika vita hivi, lakini kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala, kama tutakavyoona aya zinazofuatia. Kwa hiyo anakumbusha Allah tabaraka wa taala katika aya hizi na kuitaja vita hii kutokana na ule umuhimu wake, na vile vile sisi tupate mazingatio kwamba Uislamu haukuwa tu hivi kama tunavyodhania. Uislamu unatoka mbali, watu walipoteza nafsi zao na mali zao ili kutetea dini ya Uislamu. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin, na wallahi hakika amewanusuru Allah nyinyi na amewapa ushindi nyinyi Allah katika vita vya Badr. Wa antum adilla, na hali ya kuwa nyinyi ni wanyonge, maana hali ya kuwa nyinyi ni madhalili. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, basi muogopeni Allah ili nyinyi mpate kushukuru. Ay walaqad nasarakum Allah ayuha almu'minun. Sheikh wangu anasema na hakika aliwapeni ushindi nyinyi Allah enyi waumini, bi Badr, katika ule ushindi wa Badr, ala a'daikum almushrikin, juu ya maadui zenu, manake dhidi ya maadui zenu washirikina. Ma qillata adadikum, Wa udadikum, pamoja na uchache wa idadi yenu, ilikuwa ni watu takriban 313. Wa udadikum, na yale maandalizi yenu, manake maandalizi yenu pia ilikuwa ni maandalizi machache sana, wenye farasi takriban watu 70 tu, 70 rajulan, watu 70 tu wenye farasi, wenye wanyama. Fakhafu Allah, basi muogopeni Allah, bifi'li awamirihi, kwa kutekeleza zile amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. La'allakum tashkuruna lahu ni'ma, ili mpate kumshukuru Allah katika neema zake. Idh taqulu lilmu'minina, zamani ulipowaambia waumini, maana kumbuka wakati ulipowaambia waumini, alan yakfiyakum, hivi haitawatoshelezeni nyinyi, an yumiddakum rabbukum, kuwasaidieni nyinyi bwana wenu, bi 3000 min almalaika, kwa malaika 3000, munzalin, hali ya kuwa ni wenye kuteremshwa kutoka mbinguni. Na huo ni hii inakuwa ni aun min Allah subhanahu. Ukiangalia idadi ya Waislamu walikuwa ni idadi watu wa 300 na ushei, lakini Allah tabarak wa taala akawateremshia jeshi kutoka mbinguni. Na hii ndio maana walillahi junudu samawati wal ard, ana yeye Allah jeshi la mbinguni na ardhini. Jeshi la ardhini maana ni watu 300 katika hii ghazwa, jeshi la mbinguni hawa malaika. Na maneno haya Allah tabarak wa taala ameyazungumza na kuleta msaada huu kama zitakavyoelezea aya, ili apate kutuliza ile mioyo ya Waislamu, kwa sababu kulipatikana habari kwamba kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kurz ibn Jabir. Huyu alikuwa ni hodari katika kupigana, na huyu alijiunga katika kundi la washirikina. Ikawa watu wanasema bwana yule Kurz ibn Jabir yupo katika upande wa washirikina, na alikuwa huyu ni shujaa katika mapambano. Kwa kama ikawa nafsi zao zimekuwa na hofu na wasiwasi, Allah tabarak wa taala akawashushia jeshi al-imdad, madad, msaada huu kutoka mbinguni, na kuonyesha kwamba hii ghazwa ilikuwa watu lengo lao kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba Uislamu unasonga mbele, kwa hakuna udanganyifu na ujanja ujanja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idh taqulu lilmu'minin, na kumbuka Muhammad zamani ulipowaambia Waislamu waumini, na hapa nakusudia masahaba radhiallahu ta'ala anhu, alan yakfiyakum, hivi haitawatoshelezeni nyinyi, haitawatosha nyinyi, an yumiddakum rabbukum, kuwasaidieni nyinyi bwana wenu, kuwasaidieni nyinyi mola wenu. Sawa, hii an yumidda hii ni masdarul muawwal, lakini ipo katika sehemu halafu ni fa'il. Fa'il hapa ni masdarul muawwal. Bi 3000 min almalaika, kwa malaika 3000 munzalin, hali ya kuwa ni wenye kuteremshwa kutoka mbinguni malaika wao. Sheikh wangu anasema hapa, udhkur ya Muhammad, kumbuka ewe Muhammad, ma kana min amri ashabik, yale ambayo yaliyokuwepo katika mambo ya wafuasi wako masahaba zako, fi Badr, kuhusiana na vita vya Badr. Hina shaqqa alayhi, zamani vita hivyo vilivyokuwa walivyopata ule uzito kwa wao, an yatiya madadu lilmushrikin, kwa kule kuweza kuona kwamba kuna msaada mkubwa ambao unapatikana kwa washirikina, kama nilivyoelezea washirikina kwa wanapata msaada mkubwa, ndio maana wakawa wako wengi, kwa sababu walipata watu tofauti tofauti. Fa auhaina ilaik, basi tukapeleka wahai wetu kwako wewe, antakula lahum, uwaambia wa masahaba wako, alan takfiyakum maunatu rabbikum, hivi haijawatoshelezeni nyinyi msaada wa bwana wenu, bi an yumiddakum bi 3000 min almalaika, kwa kule kuwasaidieni nyinyi Allah malaika 3000 munzalina min as-sama, tena hali ya kuwa ni wenye kuteremsha kutoka mbinguni, ila ardhi al-ma'araka, kuja katika ardhi ya vita ambayo ni ardhi ya Badr. Yuthbitunakum, manake wataweza kuwathibitisheni nyinyi, wayuqatiluna ma'akum, na wataweza kupigana vita pamoja na nyinyi. Bala, ndiyo Allah anasema in tasbiru, Mkisubiri manake mkivumilia, watattaqu, na mkamcha Allah tabaraka wa taala, wayatukum min fawrihim hadha, na hali ya kuwa watakujieni hao washirikina, min fawrihim, kwa haraka yao, hadha, katika maeneo haya. Lakini mkisubiri na mkamcha Allah, yumdidukum rabbukum, atawasaidieni nyinyi bwana wenu, bi 5000 min almalaika, kwa malaika 5000. Manake atawazidishieni baada ya 3000 ataongezeni 2000, 5000. Na ni wengi sana taban. Musawimin, hali ya kuwa ni wenye alama katika nafsi zao na farasi wao. Bala ndiyo, intasbiru watattaqu, kama mkivumilia na mkamuogopa Allah, wayatukum min fawrihim hadha, na watakujieni hao washirikina, min fawrihim, kwa haraka yao, hadha, katika maeneo haya. Hii ni jumla mu'tarida ameingiza Allah tabaraka wa taala. Yumdidukum rabbukum, hii ndio jawabu ya sharti. Manake aslu al-kalam Allahu almusta'an, Allah tumtaka sada kwa haya tunazungumza. Lakini bala, kwa nini? In tasbiru wa tattaqu yumdidukum rabbukum. Maneno hatuwakadirii hivi, wala tuseme kwamba asili ya maneno ni hivi, taaduba lillah azza wa jalla, lakini ingekuwa hivi kama lau kama mngesubiri, kama mtasubiri na mkamcha Allah, yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaika, angewasaidieni nyinyi bwana wenu kwa malaika 5000. Wayatukum, na watawajieni hao washirikina, min fawrihim, kwa haraka yao, hadha, katika maeneo haya au katika muda huu. Kina Allah tabaraka wa taala ameingiza jumla hii. Bala, kwa nini? Ndiyo, intasbiru, kama mtavumilia, watattaqu, na mkamcha Allah. Alafu Allah akaingiza maneno kwanza katikati kabla hajaleta ile jawabu ya sharti. Wayatukum min fawrihim hadha, na watakujieni hao washirikina, min fawrihim, kwa haraka yao, hadha, katika maeneo haya au katika muda huu. Kwa hiyo kama mtamsubiri au kama mtavumilia kwa ajili ya Allah na mkaogopa, japokuwa kwamba watawajieni hao washirikina katika maeneo haya, yumdidukum rabbukum, atawasaidieni nyinyi bwana wenu. Hii ndio jawabu ya sharti. Bi 5000 min almalaika, kwa malaika 5000, kwa malaika 5000, musawimin, hali ya kuwa ni wenye kuweka alama, ni wenye kuwa na alama. Ahlul ilm wanasema walikuwa wao wamevaa vilemba vile vya rangi nyeusi. Kuna kauli nasema hivyo, alama zao wamevaa vilemba vya rangi nyeusi. Kuna kauli wanasema wamevaa vilemba vya rangi ya njano, na farasi wao vile vile walikuwa katika sehemu za utosi humu, walikuwa na rangi kama nyeupe. Hizi ni kauli katika kauli za ahlul ilm. Anataka kushuka na farasi kutoka mbinguni kuweza kuhudhuria vita hivi. Wama jahalahu Allah, wama ja'alahu Allah, na wala hajahujalia wala hajaufanya Allah msaada huo. Dhamiri hapa inarudi katika al-imdad, huo msaada kama tulivyozungumza huko nyuma. Dhamiri inaweza ikaja ila siyaki al-kalam, kurudi katika ule mtiririko wa maneno. Wama ja'alahu Allah, na wala hajaufanya Allah msaada huo, illa bushra lakum, isipokuwa iwe ni furaha kwenu nyinyi, furaha kwamba kuna msaada wa Allah. Walitatma'inna qulubukum bihi, na ili zipate kutulizana nyoyo zenu kwa msaada huo. Sio kama huu msaada kama msaada ndio utawapeni ushindi, hapana. Huu msaada umekuja ili kidogo nafsi zenu zifarijike na nyoyo zenu vile vile zitulizane, sawa. Lakini ushindi kama ushindi anaoleta ni Allah tabaraka. Waman nasr illa min indillah, na wala haukuwa ushindi isipokuwa unatoka mbele ya Allah Al-Aziz, mwenye kushinda, Al-Hakim, mwenye hikma katika mambo yake. Sawa. Wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum, na wala hajaufanya Allah sawa, wala hajaujalia Allah msaada huo illa bushra lakum, isipokuwa iwe ni furaha kwenu nyinyi, iwe ni habari njema kwenu. Walitatma'inna qulubukum bihi, na ili zitulizane nyoyo zenu kwa msaada huo. Waman nasru, na wala haukuwa yule ushindi, haukuwa ushindi illa min indillah, isipokuwa unatoka mbele ya Allah tabaraka.
Al-Aziz, Allah mwenye enzi, manake mwenye kushinda, Al-Hakim, mwenye hikma. Na hapa ndo tunapata dalili kwamba ghazwatu Badr walihudhuria malaika. Na wanasema ahlul ilmi kwamba ilifikia Mtume sallam baada salati al-fajr, ilikuwa akimwambia kuna Abu Bakar na Umar, hadha Jibril yanzil, hadha malakul maut, hadha Mikail. Anaria huyu hapa Jibril anashuka kwetu sisi, huyu malakul maut anashuka kwetu sisi, huyu hapa Mikail anashuka pamoja na vikosi vyao, wanahudhuria pamoja na sisi. Na hapa Ibilisi ndio aliotoka mbio akakimbia baada ya kuwashishana makafiri. Ilipofikia sasa kwamba ghazwa sasa isimame, Ibilisi akakimbia kama Allah alivyoelezea katika sura Al-Anfal. Tukifika nadhani tutaelezea habari yake vizuri sana. Waman nasru illa min indi llahi al-aziz al-hakim, na wala haukuwa ushindi isipokuwa unatoka mbele ya Allah al-Aziz, Allah mwenye nguvu, al-Hakim mwenye hikma. Sheikh wangu hapa anasema katika zote mbili hizi, asema bala, kwa nini bwana, yakfikum hadha al-madad, utawatoshelezeni nyinyi msaada huu. Pale aliposema bala in tasbiru wa tattaqu wa bisharatun ukhra lakum, na bishara nyingine kwenu nyinyi, in tasbiru ala liqa'i al-adu, kama mtasubiri juu ya kukutana na maadui. Pale Allah aliposema bala in tasbiru, kama mtavumilia, mtavumilia katika nini? Ala liqa'i al-adu, juu ya kukutana na maadui. Watattaqu, na mkamcha Allah, manake watattaqu, na mkamuogopa, manake watattaqu Allah, na mkamuogopa Allah, bifi'li ma amarakum bihi, kwa kufanya kile kitendo au vitendo ambavyo amewaamrisheni nyinyi Allah kwa vitendo hivyo, washtinabu ma nahakum an, na kujiepusha na yale ambayo amewakatazeni. Wayati kufaru Makka, na watawajieni makafiri wa Makka, ala alfawr, maanake kwa upesi kabisa, yani musriina, hali ya kuwa ni wenye kufanya haraka, watakuja kwa haraka kabisa, liqitalikum, kwa ajili ya kupambana na nyinyi, kwa ajili ya kupigana vita na nyinyi. Yadhunnuna annahum, hali ya kuwa wanadhani kwamba hao washirikina yastaasiluna au yastaasilunakum, watawamalizeni nyinyi, watawamaliza kabisa na kuwafika. Fa inna Allaha yumiddukum bi 5000 min almalaika, Allah atawasaidieni nyinyi kwa malaika 5000 musawimin. Sasa hali ya kuwa ni wenye alama malaika wao katika nafsi zao, manake wana alama katika nafsi zao, na wale farasi zao pia vile vile wana alama. Wama ja'ala Allahu hadha al-imdad, na wala hakujalia Allah msaada huu bil malaika, kwa kuleta malaika, illa bushra lakum, isipokuwa hiyo ni habari njema kwenu nyinyi. Yubashirukum biha, anawapa habari njema nyinyi Allah kwa bishara hiyo, walitatmainna qulubukum, na ili vile vile zipate kutulizana nyoyo zenu, watatib, na zipate kuwa nzuri, biwa'di llahi lakum, kwa ile ahadi ya Allah kwenu nyinyi. Vile vile Allah tabarak wa taala anaendelea anasema, liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru, ili apate kuliangamiza kundi katika wale ambao waliokufuru, au yakbitahum, au awadhalilishe wao, fayanqalibu khaibin, na warejee hali ya kuwa ni wenye kuruka patupu, ni wenye kupata hasara. Na hivi ndivyo wakuta watu wa Badr, pigwa kweli kweli, pigwa maana kwamba walikuwa wakipigwa wakikatwa shingo zao na masahaba, na vile vile walikuwa wakikatwa shingo zao na malaika. Vita hivi vililindwa na malaika, na wenyewe wanasema ahlul ilm kuona kwamba kafiri huyu ameuliwa na mwanadamu mina sahaba, na kafiri huyu ameuliwa na malaika. Tofauti kwamba ukiona kichwa cha kafiri kimebongwa huku, kimekatwa huku, meno huku, alafu ikawa hizi tindi za vidole hivi zimekatwa, ujue alio hapo ni malaika. Wakaona fadribu fawqa al-a'naq, pigeni juu ya shingo zao, wadribu kulla banan, na wapigeni katika kila sehemu za tindi za vidole hizi. Unapiga huku alafu anamaliza na huku, unajua hapa tayari hapo malaika shafanya habari yake. Na katika masahaba waliohudhuria vita hivi wanasema kwamba tunamfukuza kafiri mpaka tummalizie, na unakuta uko chini namna hiyo, tayari kashamalizwa. Hii ndio al-imdad, an yumiddakum rabbukum, kuwasaidieni nyinyi bwana wenu. Lakini hii inahitaji ukweli, ukweli ndani wa moyo.
Unaweza kupata msaada huo. Liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru, ili aliangamize kundi katika wale ambao waliokufuru. Au yakbitahum, au alidhalilishe, manake au awadhalilishe wao, awanyongeshe wao. Fayanqalibu khaibin, na warejee hali ya kuwa ni wenye kuangamia. Maana wakana nasrullahi lakum bibadr, manake ulikuwa ule ushindi wa Allah kwenu nyinyi katika vita vya Badr, liyuhlika fariqan min alkuffari bilqatl, ili apate kuliangamiza Allah kundi katika makafiri, bilqatl, kwa kuliua. Waman naja minhum min alqatl, na yoyote atakayeokoka miongoni mwao, yani miongoni mwa wale makafiri, min alqatl, kutokana na kuuliwa, raja hazina, atarejea hali ya kuwa ni mwenye huzuni. Qad dhaqat alayhi nafsu, hakika imekuwa finyo kwake yeye nafsi yake. Yani kwamba lengo la vile vita kwamba Allah ataka kuliangamiza kundi katika makafiri, manake katika kuangamiza kuwaua, na kama atapona katika wao, manake kwamba ataokoka na kule kufa, basi atarudi huko alikotoka huko katika makazi yake, hali ya kuwa ni mwenye huzuni. Ana huzuni, manake atakuwa na majeraha, amejeruhiwa, jamaa zake, watu wake wamekufa, kwa itakuwa nafsi yake haina raha. Hili ndio anataka kulikusudia Allah tabaraka katika hii ghazwa. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema, laisa laka min al-amri shay, hauna wewe katika jambo chochote. Laisa laka, hauna wewe Muhammad, min al-amri, katika jambo, manake amrul mashura, lile jambo la ushauri, kumshauri Allah, shay'un, huna haki yoyote katika hilo. Au yatuba alaihim, ima awakubalie Allah wao toba zao, au yuadhibuhum, au awaadhibu wao Allah, fa innahum dhalimun, basi hakika wao ni wenye kudhulumu nafsi zao. Aya hii vile vile inaelezea baada ya Mtume sallam kukata tamaa na makafiri, na hii ahlul ilm wanasema sana wanakusudia ghazwat Uhud, ambapo Mtume sallam alipigwa mpaka akatoka katika shimo namna, mpaka akang'olewa meno yake ya mbele yani. Sawa sawa, ikawa Mtume sallam akawa na maneno anayosema tena anayakariri, kaifa yuflihu qaumun au kaifa yuflihu alqaum waqad shajju nabiyya, vipi watu kama hawa wanaweza kupata falaha ya Allah, ufaulu yani, na hali ya kuwa tayari wameshamchana na kumpiga mawe ya vichwa na uso mtume wao. Vipi watafaulu watu hawa? Na ikawa Mtume sallam anaombea dua mbaya na kuwapiza tena na kuwataja kwa majina majina kabisa. Allah tabaraka wa taala akamwambia, laisa laka min al-amri shay, hauna wewe Muhammad katika jambo lolote, kitu chochote, huna mamlaka hayo. Au yatuba alaihim, au bimaana imma awakubalie wao toba zao, manake waingie katika Uislamu. Inawezekana hawa wakaja kusilimu wakaingia katika dini ya haki. Taban kuna Khalid ibn Walid waliingia katika Uislamu, japo walihudhuria katika vita hivi. Kuna Abu Sufyan waliingia katika Uislamu katika Fathu Makkah. Au yuadhibuhum, aima Allah tawaadhibu wao, manake wote Allah inawezekana wakasilimu wao wakakubali toba zao, manake kubali Uislamu wao, au anaweza kawaadhibu, manake akaua hali ya kuwa ni makafiri. Yote katika milki ya Allah. Fa innahum dhalimun, basi hakika wao ni wenye kudhulumu. Sheikh wangu anasema laisa laka ya Muhammad, hauna wewe ewe Muhammad, min amri alibad, katika mambo ya waja, shay'un, huna wewe mamlaka yoyote. Bali al-amru kulluhu lillahi ta'ala wahdahu la sharika lah, bali mambo yote ni ya Allah hali ya kuwa ametukuka, hana mshirika. Walaalla ba'dha haulai alladhina qataluk, na huenda hawa baadhi ambao waliopigana vita na wewe, tansharihu suduruhum lilislam, huenda vikakunjuka vifua vyao kuingia katika Uislamu, fayuslimu, wakaslimu hawa, fayatuba Allahu alayhim, Allah akawakubalia wote toba zao. Ndio ile Allah aliposema au yatuba alayhim, ima awakubalie wao Allah toba zao, huenda maana kwa kule kuslimu kwao huenda wakaslimu hawa wanakupiga vita wewe, au yuadhibahum, au akawaadhibu hawa. Manake waman baqiya ala kufrihi, na yule ambaye atakayebakia juu ya kufiri wake, yuadhibuhu Allahu fi dunya wal akhirah, sawa, atamwadhibu yeye Allah hapa duniani na kesho akhira, bisababi dhulmihim wa baghayihim, kwa sababu ya dhulma yao, sababu ile dhulma yake na uovu wake. Fa innahum dhalimun, basi hakika hao itakuwa ni wenye kujidhulumu nafsi zao, wale ambao Allah tabaraka wa taala atawaadhibu. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, Na ni vya Allah vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, Allah humsamehe amtakaye na umuadhibu anayemtaka. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma katika waja wake. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vya Allah vyote vilivyomo katika mbingu, ni vyake Allah subhanahu, manake ni viumbe vyake. Wa ma fi al-ard, na vile vilivyopatikana vyote katika ardhi ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ni miliki yake. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, Allah humsamehe yule amtakaye na anamwadhibu yule anamtaka. Wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, enyi ambao mlioamini, la ta'kulu riba, msile riba, adhafan mudha'afa, zaidi au nyongeza kwa nyongeza au zaidi kwa zaidi. Sawa, kama mnakula riba kwa kule kulimbikizana, si ndio hivyo? Wattaqullaha, na muogopeni Allah, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mpate kufaulu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la taakulu riba, msile riba. Nadhani masala tumezungumza huko nyuma katika sura al-Baqara. Adhafan mudha'afa, zaidi kwa zaidi. Kama mnakula riba yani wingi kwa wingi, ziada kwa ziada. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mpate kufaulu. Ya ayyuhalladhina saddaqu llaha wattaba'u rasula, enyi ambao walimsadikisha Allah na wakamfuata mtume wake. Wahdharu riba bijamii anwa'ihi, manake tahadharini na riba kwa aina zake zote. Wala taakhudhu fil qard, wala msichukue katika kule kukopesha, ziyadatan ala ruusi amwali, nyongeza juu ya ule msingi uliokopesha. Yani mtu umemkopesha 10,000 alafu ukamweka sharti kwamba utakaponilipa nilipe 15,000, hii ziada 5,000. Sifanye hivyo, hii ni riba. Sawa, riba nasia hii. Wa in qallat, hata kama ni kichache hicho kilichozidi, maana hata kama ni 10,000 kakuzidishia 50, hii 50 ni riba hii. Jamani, tuko sawa? Alafu wattaqullaha, na muogopeni Allah, biltizami shar'ihi, kule kulazimiana na sheria yake. Sawa? La'allakum tuflihun, ili nyinyi mpate kufaulu. Wattaqun nara allati uiddat lilkafirin, na uogopeni moto ambao umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Allah tuhifadhi kwa moto huo. Sawa? Wattaqun nara, na uogopeni moto, allati, moto ambao uiddat lilkafirin, umeandaliwa umetayarishwa kwa ajili ya makafiri. Sheikh wangu anasema waj'alu li anfusikum wiqayatan baini au bainakum wa baina an-nar, kwamba zijalieni nafsi zenu wiqayata bainikum, kwamba ni kinga kati yenu, wa baina an-nar, na kati ya moto. Hapa na kinga. Allati, moto ambao hujiat, umeandaliwa na kutayarishwa, lilkafirin, kwa ajili ya makafiri. Wa atiu Allah war rasul, na vile vile mtiini Allah enyi waumini, war rasul, na mtume, la'allakum turhamun, ili nyinyi mpate kurehemewa, maana mpate rehema za Allah tabarak wa taala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na uendeeni haraka haraka msamaha utokao kwa Bwana wenu wa janna, na vile vile iendeeni pepo ya Allah. Ardhuha samawati wal ard, upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa pepo hiyo kwa wale wenye kumcha Allah. Moto umeandaliwa kwa makafiri, pepo imeandaliwa kwa wale wenye kumwogopa Allah. Na hii ndio maana fariqun fi aljanna wa fariqun fi as-sa'ir. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na uendeeni haraka upesi msamaha utokao kwa Bwana wenu, uendeeni msamaha huo. Wa jannatin, na iendeeni haraka haraka pepo, ardhuha, upana wake tu, as-samawati wal ardh, ni mbingu na ardhi, upana yule wa pepo. Na hii ni daraja ya kwanza ya pepo. Daraja ya pili nao ni mbingu na ardhi hivyo hivyo, na pepo ina daraja 100 kama ilivyokuja katika hadithi. Uiddat lilmuttaqin, sawa, imeandaliwa pepo hiyo kwa wale wenye kumcha Allah. Wabadiru bitaatikum lillahi wa rasulihi, Fanyeni haraka kwa kule kumtii kwenu Allah na mtume wake, lightinami maghfiratin adhimatin min rabbikum, ili mpate ile fursa ya msamaha mkubwa utokao kwa Bwana wenu, wa jannatin wasi'a, na ile pepo iliyokuwa pana kunjufu, ardhuha samawati wal ard, upana wake ni mbingu na ardhi. A'addaha Allahu lilmuttaqin, Allah ameiandaa pepo hiyo kwa wale wenye kumcha yeye. Wale wenye kumcha Allah ni kuna nani? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wanaotoa katika hali ya wepesi, wadharra, na katika hali nzito. Hawa ndio muttaqun, ndio sifa zao hizi. Walkadhimina alghair, na wale wenye kuzuia ghadhabu zao, chuki zao. Walafina anin nas, na wale wenye kuwasamea watu pamoja na uwezo wa kulipiza. Wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah anawapenda wale wenye kufanya wema. Hawa ndio almuttaquna ya jamaa. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wanaotoa mali zao fi sarra, katika hali ya wepesi, wadh-dharra, na katika hali nzito. Hivi sasa watu kama watatoa, ujue mambo yao ni mazuri. Wakati huo mambo ni mazuri, ndio wepesi, basi kutoa wenyewe kwamba lazima walazimishwe ndio watoe, lakini hali ikiwa ngumu hawatoi. Na ukimuuliza kwambia hali bwana ni ngumu hivi sasa, nani kasema kwamba hali ikiwa ngumu hutoi? Yani hao tuliokuwa nao hivi sasa, hao watoaji wetu hivi sasa, asilimia kubwa kwamba hali inapokuwa ngumu hawatoi. Na kama utawauliza watakwambia hali ni ngumu. Maanake kwa sababu hali ni ngumu ndio maana hawatoi. Sasa sijui maneno yao bwana nani, kwamba hali ikiwa ngumu basi mtu atakiwa asitoe. Haya maneno sijui wamepata katika kitabu gani, sijui. Lakini masahaba radhiallahu ta'ala anhu walikuwa wakitoa katika hali ya raha na katika hali ya shida. Maana hata kama katika hali ngumu walikuwa wakitoa, na hili tumeliona kwa Uthman ibn Affan. Alimpa Mtume sasa dinari 1000 katika ghazwa Tabuk, katika hali ngumu sana, mpaka Mtume sallam akamwambia, akasema maneno tena, maneno yale ikawa yukarrir, akiyakariri, ma dharra ibn Affan ma amila ba'da al-yawm, hakuna kitakachomdhuru tena Ibn Affan, maana Uthman ibn Affan, kwa haya ambayo aliyotenda baada ya siku ya leo. Maana katoa katika hali ngumu sana. Sasa hawa wenzetu hawa bakhili kweli kweli, bukhala, mabakhili. Kuna watu waovu kama watu hao, bakhili kweli kweli, kuambua watoe hawatoi, kazi kutoa katika njia za shetani. Toeni katika kheri bwana. Alafu ajifanya mtu akikaa mbaki, akikaa ajifanya ni mcha Mungu, kisa kavaa kanzu nzuri. Sababu sasa ucha Mungu ukivaa kanzu nzuri tu basi ya Dubai, wewe ni mcha Mungu. Ukivaa kofia yako akilua ni mcha Mungu. Ukivaa kubadhi lako safi lako 13 ni mcha Mungu. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema alladhina yunfiquna fi sarra, wale ambao wanaotoa mali zao fi sarra, katika hali ya wepesi, wadharana, katika hali nzito, walkadhimina alghaidha, na wale wenye kuzuzuia ghadhabu zao. Yani mtu kaudhiwa apigwa radi ya kutosha dhulman, alafu akatulia, wala sijibu. Lil kadhimina alghaidh, wale wenye kuzuzuia hasira zao. Sema kafanywa mambo chungu nzima ya kero ya maudhi, ima na rafiki yake na ndugu yake, alafu kanyamaza. Kikubwa alitoa nasaha tu, alafu akatulia. Hawa katika alama za ucha Mungu. Walafina anin nas, na wale wenye kuwasamea watu. Ndugu yako amekuudhi, kakutukana, kakuvunjia heshima, kakwambia kila alichokwambia, ukamsamehe. Walafina anin nas, tuko sawa? Ni alama ya ucha Mungu, sio dhaifu. Dhaifu sana jamaa, huu ni ucha Mungu. Sawa? Na kuna wakati utakuwa wewe unyamaze bwana, tulie. Watu waseme mpaka pasuke midomo. Kwani maneno ya toboa mwili? Kwani maneno ni msumari, kuna watu wakitwa nao watoka damu. So aseme alafu za pale alafu akasema haya.
Lakini kwa nini maneno ya kuumiza akisema? Sababu yaingia kwenye moyo, yaingia kwenye mwili. Ndio sababu kubwa. Wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah anawapenda wale wenye kufanya mema. Walladhina idha fa'alu fahisha, sawa, wale wenye kumcha Allah ni wale ambao pindi wanapofanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wanapodhulumu nafsi zao, dhakaru llaha, wanamkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, na wanamtaka msamaha Allah kwa ajili ya madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani yule ambaye anasamehe madhambi? Hakuna isipokuwa ni Allah. Istifham bi maana nafi. Walam yasirru ala ma fa'alu, na wala wasiendelee tena na yale ambao waliyofanya. Wahum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua. Hapa ni katika wenye kumcha Allah, katika sifa za wacha Mungu pia kuonyesha kwamba sio kwamba mcha Mungu hafanyi madhambi, afanya, lakini kwamba pale atakapofanya ukumbuka upesi upesi na kuacha. Au sio bwana? Atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqi an-nasa bi khuluqin hasan. Fanya ile madhambi ukikumbuka kwamba nimeshamkosea Allah, unarudi pale pale. Ndio sifa za wenye kumcha Allah tabaraka. Walladhina idha fa'alu fahishatan, wale ambao pindi wanapofanya uchafu, ay walladhina idha irtakabu dhanban kabira, wale ambao pindi wanapofanya dhambi kubwa ndio fahisha, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, ay dhalamu anfusahum birtikabi ma duna, wakafanya manake wakadhulumu nafsi zao kwa kule kufanya dhambi, sawa, dhambi ambalo lisilokuwa dhambi kubwa. Dhakarullaha, basi wanamkumbuka Allah, manake wanakumbuka ahadi ya Allah na makemo yake, na wanarejea hali ya kuwa ni wenye kutubu pale pale, anamkumbuka Allah na kutubu. Fastaghfaru lidhunubihim, na wanamtaka msamaha Allah kwa ajili ya madhambi yao, an yaghfira lahum, ili awasamehe wao Allah dhunubahum, madhambi yao. Sawa. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani anaweza kusamehe madhambi? Hakuna isipokuwa ni Allah. Istifham bi maana inkar, na maana kule kupinga na kuchukia. Maana la yaghfiru dhunub, hakuna mwenye kusamehe madhambi illa Allah, isipokuwa Allah. Wanayaqini katika hili. Walam yusirru ala ma fa'alu, na wala wasiendelee juu yale ambao walioyatenda walioyafanya. Ay la yuqimuna ala maasiya, hawayasimamishi maasi yoyote. Wahum ya'lamuna, hali ya kuwa wao wanajua. Wanajua nini? Annahum in tabu taba Allahu alayhim, wanajua kwamba wao kama watarudi wanakurejea kwa Allah, basi Allah atapokelea toba zao. Wanajua hivyo. Ulaika hawe jazauhum maghfiratun min rabbihim, malipo yao ni msamaha utokao kwa Bwana wao. Wa jannatun, na mabustani ya peponi, tajri min tahtiha al-anhar, hupita chini yake mito ya aina mbalimbali ya moto ya peponi. Khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele. Wa ni'ma ajrul amilin, bora ya ujira ya wale wenye kutenda mema ni pepo. Hiyo ndio makhsusi wa neema, ameondoshwa li'annahu mashhurun, sababu satambulika bwana. Sawa. Ulaika hawe jazauhum, malipo yao maghfiratun min rabbihim, ni msamaha utokao kwa Bwana wao. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na mabustani yanayopita chini yake mito ya aina mbalimbali. Khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele, manake huko peponi. Allah tujalie katika hao ya Rabbi. Wa ni'ma ajrul amilin, bora ya malipo ya wale wenye kutenda mema ni pepo. Asema ulaika almawsufuna bitilka sifati alazima, hao ambao ni wenye kusifiwa kwa hizo sifa kubwa. Jazauhum, malipo yao, an yastura Allahu dhunubahum, ni kuweza kuyastiri Allah madhambi yao. Walahum jannatun, na wana wao mabustani, tajri min tahti ashjariha, hupita katika chini ya miti yake, wa kusuriha, na yale majumba yake, almiyahu al'adhba, ni yale maji matamu. Khalidina fiha la yakhrujuna minha abadan, hali ya kukaa humo milele na wala hawatoki humo abadan. Wa ni'ma ajrul amilina, na bora ya malipo ya wale wenye kutenda amali njema, almaghfiratu wal janna, Ni kupata msamaha wa Allah na pepo. Qad khalat min qablikum sunan, hakika zimepita kabla yenu nyinyi ada nyingi tuko ada zile na ada mwenendo. Fasiru fil ard, bas tembeeni katika ardhi. Fandhuru kaifa kana aqibatu almukaththibin, na katazameni namna gani ulivyokuwa mwisho wa wale wenye kukadhibisha dini ya Allah. Mwisho walikuwaje? Allah aliwaangamiza tu mwisho wao. Waangalieni watu wa Nuh, waangalieni watu wa Lut, waangalieni watu wa Saleh, watu wa Hud, wote waliangamizwa. Qad khalat min qablikum sunan, hakika zimepita kabla yenu nyinyi ada nyingi, mwenendo mwingi umepita huko nyuma. Iko sawa? Fasiru fil ardi, bas nendeni katika, tembeeni katika ardhi ya Allah. Fandhuru kaifa kana aqibatu almukaththibin, na katazameni namna gani ulivyokuwa mwisho wale wenye kukadhibisha. Yukhatibu Allahu almu'minin, Sheikh hapa anasema anawahutubia Allah waumini, lamma usibu yauma Uhud, zamani walipopatwa na majeraha na kuuliwa katika vile vita vya Uhud, ta'ziyatan lahum, kwa ajili ya kule kuwaliwaza wao, biannahu qad madat min qablikum umam, kwamba kumeshapita kabla yenu nyinyi nyuma nyingi tu, ubtuliya almu'minuna minhum, waliondwa waumini miongoni mwao, biqitali alkafirin, kwa kule kupigana na makafiri. Na hili ilikuwa tumeona kaghazwa kati ya Talut na Jalut katika sura al-Baqara, tumepita huko nyuma namna vita vilivyopambana na watu kupigana. Lakini kabla hajaingia katika vita, Talut akawatia katika mtihani, katika majaribio kuhusiana ule mto ule, na wengi sana wakaweza wakashinda katika mtihani ule, isipokuwa wachache tu. Lakini nani alipoingia katika vita, kwa sababu alikuwa ni wa kweli, wakashinda. Akatala Daudu Jalut, au sio? Naam. Hadha bayanu linnas, hii Qur'ani hii ni ubainifu kwa watu, wa hudan, na ni uongofu, wa mau'izatun lilmuttaqin, na ni maonyo kwa wale wenye kumcha Allah. Hadha bayanu linnas, hii Qur'ani hii ni ubainifu, ni uwazi, linnasi, kwa watu. Sawa, nawabainishia, ninabainishia ila tariqi alhaq, wabainishia katika njia ya haki, wa huda, na ni uongofu, ila tariqi alhaq, wa mau'izatun, na ni maonyo wenye kuonyeka, lilmuttaqin, na wale wenye kumcha Allah. Wala tahinu, na wala msinyongeke. Sawa, ayuha almu'minun, enyi waumini, an qitali aduwikum, kuhusiana kule kupigana vita na maadui wenu, msinyongeke katika hilo. Wala tahzanu, na wala msihuzunike, lima asabakum fi Uhud, kwa yale ambayo yaliyowapateni katika vita vya Uhud, msihuzunike katika hilo. Allah anawaponza. Wa antumul a'laun, nyinyi mtakuwa juu tu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi tu ni waumini mtakuwa juu, msio na wasiwasi. Sababu Waislamu walipopigwa katika ghazwat Uhud, pigwa sawa sawa sawa, ndio walipata huzuni na wakanyongeka, hisi unyonge. Allah tabaraka wa taala anawapoza katika Anambia wala tahinu, na wala msinyongeke, ayuha almu'minun, enyi Waislamu msipate unyonge kwa kule kupigana kwenu na maadui. Wala tahzanu, na wala msihuzunike kwa yale ambayo yaliyokupateni katika hivi vita vya Uhud. Wa antumul a'laun, na nyinyi mtakuwa juu, na nyinyi ni wenye kushinda, na mwisho wenu manake ni mwisho mzuri. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni wenye kumwamini Allah na mtume wake tu. In yamsaskum qarhun, na kama yatakupateni nyinyi majeraha, na kama yatawapateni nyinyi majeraha, faqad massa alqauma qarhun mithlu, hakika yamewapata majeraha watu, mithluhu, mfano wake. Maanake hapa wanaambiwa wale Waislamu walihudhuria katika vita vya Uhud, alafu wanakumbushwa na wale wenzao waliohudhuria katika vita vya Badr. Tuko sawa? Ndio Allah anawaambia in yamsaskum qarhun, na kama yatawaguseni, yatawapateni nyinyi majeraha katika hivi vita vya Uhud hivi, kama yatawapateni nyinyi majeraha, mmejeruhiwa, Faqad massa alqauma qarhun mithluhu, bas hakika wamewapata watu majeraha mfano wake, waliopigana katika vita vya Badr pia walijeruhiwa pia vile vile. So mkono kwamba leo msasa mmepigwa, mmepata majeraha, mkapata huzuni. Hata hawa waliopigana katika vita vya Badr pia walipata majeraha na wakashinda. Sisi tuko sawa hapo eh? Ndio. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, hayo ni masiku tu tunayatoa kwa noba, manake tunayatoa kwa zamu tu, baina an-nas, kati ya watu. Manake nyinyi mliwapiga wenzenu na mkapata majeraha na leo mmepigwa, kwa fanyeni subra tu. Maana waliya'lam Allahu alladhina amanu, na ili awadhihirishe Allah wale ambao walioamini, awaeke wazi kwamba hawa ni waumini, hawa si waumini. Wayattakhidha minkum shuhada, na ili awafanye miongoni mwenu kuwa ni mashahidi. Sasa ile wale mshuhada mtawapata vipi? Mpaka mpigwe mufe ndio mpatikane mashahidi? Ndio ile alikusudia Allah, na maana mmepigwa katika vita hivi. Unaona hapo, ndio hikima yake. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah hawapendi makafiri. Bwana, si kwamba kupigwa hapa na leo kupata ushindi katika vita vya Uhud kwamba labda hawapenda wale makafiri. Amefanya hivi kwa malengo haya, wapatikane shuhada, wapatikane wale waumini wa kweli, sawa sawa eh? Lakini Allah hana habari nao wale makafiri. Tuko vizuri hapo? Mmemuelewa vizuri Allah katika ghazwa hii Uhud ya? Kwa hiyo Allah tabarak wa taala anasema in yamsaskum qarhun, kama yatawapateni nyinyi na kuwagusa nyinyi majeraha, faqad massa alqauma qarhun mithluhu, bas hakika yamewapata watu majeraha mfano wake. Maana kama yatawapateni majeraha katika hivi vita vya Uhud, bas hakika watu waliopita huko nyuma pia wamepata majeraha katika vita vya Badr. Walipigana katika vita vya Badr na wakajeruhiwa, lakini wakashinda. Na nyinyi mmepigana katika vita hivi vya Uhud na mmejeruhiwa, lakini mmeshindwa. Kawaida. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, na hayo ni masiku tu tunayatoa kwa zamu kati ya watu. Kule mmeshinda katika vita hivi na vita hivi ndio mmeshindwa. Lakini nini lengo la kushinda katika vita hivi? Waliya'lam Allah, ili apate kuweka wazi. Ilmu hii inaitwa ilmu dhuhur, sawa, ili apate kuwadhihirisha Allah alladhina amanu, wale ambao walioamini, awadhihirishe, aweke wazi kwamba hawa ni waumini. Wayattakhidha minkum shuhada, na ili apate kuwafanya miongoni mwenu kuwa ni mashahidi. Sawa. Vipi ule shuhada, ule shahada mtaipata vipi kafiri? Itakuwa kuna maana gani Allah tabarak wa taala kusema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun? Sasa hiyo shuhada iko wapi? Si lazima mpate mpaka muuliwe nyinyi katika hivi vita. Na ndio maana ndio maana kuna mtu kama anaitwa Hamza ibn Abd al-Muttalib alikufa katika ghazwa hii, ghazwa Uhud. Wayattakhidha minkum shuhada, haimaanishi kwamba kushindwa hapa kwamba hii sio dini ya haki, la, wala kushinda kwao makafiri haimaanishi kwamba wapenda sana na Allah, hapana. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah hawapendi makafiri. Nadhani tuko sawa hapo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.